Yo, we back again the business na hii hapa ni Brock Media. Myself naitwa Mbula to the boss himself, Mbula the boss himself. On Instagram ndapatikana kama official_Mbula the boss himself. So unaweza ukadondoka kule ukanifollow then nikakufollow back, tukaendelea kuishi bomba zaidi. Na hii hapa ni Entertainment Stories kupitia Brock Media TZ on YouTube. Kama hujapata time ya kusubscribe, fanya kusubscribe hapo kwa kubonyeza maandishi mekundu, then bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya notification zote endapo nikidondosha entertainment story mpya, I mean update mpya kutoka Brock Media. And by the way, leo tuko na story na muhusu Baba Levo, B Levo, mtaalam fundi majumba, okay? So huyu hapa ni msanii wa Bongo Flava aka Chawa Pro Max anavyopenda kujiita vile. So leo tuko na story na muhusu yeye. And by the way, speaking of Baba Levo bwana, kupitia kipindi cha The Switch cha Wasafi FM ameweza kutudokeza chanzo cha Wasafi Bet ilipotoka. And by the way, Baba Levo alimpeleka siku moja Diamond Platnumz, si ndivyo? So alimpeleka kasino, wakaenda kucheza zao kamari na nini na nini. So ikafika stage mpaka Diamond akapigwa kama milioni ya 60 hivi, umeona? So kwenye zile kamari, akakaa chini akawaza, hivi kwa nini hawa hii milioni 60 imeenda kwa hawa, mimi je nikifanya hivi hizi hela zinakuja kwangu? So hapo ndipo mwanzo ambapo mtu mzima Diamond Platnumz aliwaza kufungua Wasafi Bet, na right now tunavyozungumzia Wasafi Bet ni moja kati ya platform ambao vijana wengi wanapiga mkwanja kule, sio vijana tu, watu wengi wanapiga mkwanja kupitia Wasafi Bet, si ndio? So iko vile na mambo yanaendelea kuwa poa kule Wasafi Bet, watu wanaendelea kubukua mkwanja kama kawaida. So Baba Levo ameweza kutusanua leo chanzo cha Wasafi Bet kutokea. Huu tunajua ni Chawa Pro Max, si ndio? Yeah, mimi ni Mbula the boss himself na hii hapa ni Brock Media. Leo kuna story na Baba Levo. Goodbye.